Injili ya Bwana isipate kuendelea. Bwana asifiwe sana. Maksudi ya Herode ni injili ya Mungu isipate kuendelea. Bwana asifiwe sana. Ndiposa unaona sasa anaua watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna wapendwa mahali pale. Bwana asifiwe sana. Ambao walijawa na mafundisho ya mtumishi wao Petero. Bwana asifiwe sana. Maana wanapokaa kanisani huwa wanafundishwa, wanasikia mafundisho ya mtumishi wao na wanayashika. Bwana asifiwe sana. Tuone ule mstari wa 5 vile unasema. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Unaona sasa? Hawa ni Wakristo, wamekaa kwa mafundisho, wakafundishwa na wakajua umuhimu wake. Bwana asifiwe sana. Ndiposa tunaambia kwamba leo hii tunasoma haya maandiko yanasema ya kwamba basi Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Si tunajua mtu akishikwa huwa askari wako duty pale kulinda wafungwa wasipate kutoroka. Bwana asifiwe sana. Na huyu Petro tunaambiwa alifungwa akawekewa ulinzi mkali kama gaidi. Bwana asifiwe sana. Na gaidi ndio wanawekewa ulinzi mkali namna hiyo, wale watu wanaua. Bwana asifiwe sana. Maana asiweze kutoroka, naye akafanyiwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini tunashukuru ya kwamba Mungu wa mbinguni aliwapatia wapendwa moyo wa kumwombea. Bwana asifiwe sana. Moyo wa kusimama na mtumishi wao. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Petro hakutarajia atafungwa. Bwana asifiwe sana. Hakujua wala hakuelewa. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu alikuwa amewafundisha wengine mtapelekwa magerezani, si ndio? Maandiko yanasema. Kwa hivyo hata aliposhikwa mahali pale, yeye sasa alikuwa na maswali, kutakuwaje? Nami nitauliwa kama ndugu yangu Yakobo. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 7 inasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha, akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge ukavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Bwana asifiwe. Unaona sasa umuhimu wa maombi sasa. Hawapenda hawangeomba, mbingu hazizingesikia. Bwana asifiwe sana. Unaona jinsi maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu kubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna malaika huwa wanatumwa kwa kila kanisa. Bwana asifiwe sana. Kuchunguza hawa wakoje. Bwana asifiwe sana. Wanapeleka ripoti. Wakati sisi tunalia hapa na kuomba, hivyo ripoti zetu huwa zinapelekwa na malaika. Kila mtu ako na malaika wa kupeleka ripoti zake, si ndio? Sasa malaika akatumwa pale. Kilio cha wapendwa hawa kikasikika pale mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na kama hangeomba Petero sahihi hatungejua kungekuwaje. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu kuna nguvu katika maombi, hawa wakasema tuache kila kitu tuingie kwa maombi. Tunaambia kwamba waliomba kwa juhudi, si maombi ya kupapasa. Bwana asifiwe sana. Waliomba kwa juhudi. Bwana asifiwe sana. Wengine kujilaza chini, wengine kupiga magoti, wakimwomba Mungu, wakimwambia Mungu mnusuru mtumishi wako. Bwana asifiwe sana.
Ndiposa tunaona ya kwamba mbingu ziliposikia, malaika akatumwa. Bwana asifiwe. Akashuka kwa Petero. Na hata wale walinzi hakuweza kuona malaika. Bwana asifiwe sana. Hakuweza kumuona, maana si ni macho ya kawaida. Hey, hawezi kumuona. Bwana asifiwe sana. Hey, naye Petero alipokuwa pale akawa yani moyoni mwake hakujua ni nini kitaendelea maishani mwake, maana mtu akishikwa ni kungojea hukumu. Bwana asifiwe sana. Sasa alipokaa pale tunaona kwamba sosi ya maombi pale, watu pale walikuwa wanainama. Kumbe huwa kuna nguvu wakati wapendwa wanaposhikana na kuombea jambo. Bwana asifiwe sana. Hii inanifundisha kwamba nisilegee katika maombi, kwa sababu kuna mambo hayatafanyika maishani mwangu nisipoomba kwa juhudi. Bwana asifiwe sana. Nitasema kwa kinywa changu, lakini mimi mwenyewe nisipozingatia. Bwana asifiwe sana. Nisipojikaza na kumwita Mungu, nitakuwa tunaahidiwa hii itafanyika, hii itafanyika, lakini Bwana asifiwe sana. Ndiposa hapa tunaambia kwamba wapendwa wakaomba kwa juhudi. Juhudi hapa ndio iliwekwa. Wakasitisha kila kitu, wakafunga biashara kwa ajili ya kumwombea mtumishi wao. Na tunaona malaika akatumwa akafanya mambo pale. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba minyororo ikamwangukia, alimpiga ubavu, maana alijua kwamba huyu sasa atamechanganyikiwa, hajijui wala hajielewi. Bwana asifiwe sana. Alipofika akamwambia, sasa ni vipi? Bado uko hapa? Bwana asifiwe sana. Amka. Bwana asifiwe. Na akamwambia maagizo na akafanya. Bwana asifiwe sana. Tunaona ya kwamba ule mstari wa 9 akasema, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Bwana atukuzwe sana. Unajua kuna mambo yanaweza kufanyika maishani mwako huwezi amini saa hiyo. Bwana asifiwe sana. Yaani umeomba, umeomba na Mungu sasa amesikia kilio chako na akashuka. Bwana asifiwe sana. Akatuma malaika. Bwana asifiwe sana. Na mambo yako yakafanikiwa. Sasa saa hiyo hata wewe mwenyewe saa zingine unalia, unashindwa sasa hivi kumeendaje? Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu ananikumbuka. Bwana asifiwe sana. Maana ni kitu cha kukushangaza. Hakutarajia hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni Mungu asikiaye maombi. Bwana asifiwe sana. Mstari ule wa 10 inasema, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Unaona sasa, maombi yakafungua mpaka milango ya chuma. Just prayer. Hakuna kitu kingine pale kilifanyika. Ni wale watu walikuwa pale, zile nguvu zilienda mpaka zikafungua nini? Milango. Ilifunguka yenyewe, wala hawakugusa milango ya nini? Ya chuma. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu aligusa mlango. Wale wapendwa walikuwa mahali pale, zile nguvu zilishuka na zikafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Na sisi si tutamani zile milango za chuma zimefungwa mbele zetu. Bwana asifiwe sana. Tuingie kwa maombi ili milango ifanye nini? Ifunguke yenyewe. Bwana asifiwe sana. Hapa ndo tunaona umuhimu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu saa zingine unaweza kupuuzia ukasema, nimeomba sana sijaona chochote. Bwana asifiwe sana. Lakini hapa tunaona reality ya maombi. Bwana asifiwe. Hii ni ushuhuda kabisa, hata kuna mambo ya kuambiwa kusema nini. Hivi tunasoma na tunaendelea kujifunza. Mimi ninaendelea kujifunza ya kwamba kuna vitu maishani mwangu havitatendeka kama nisipoweka juhudi ya kumtafuta Mungu.
Nitakuwa mtu wa kawaida maisha yangu yote, nifanane na mataifa. Wao wanalia na mimi Mkristo nalia. Hakuna utofauti. Lakini hapa tunaona tofauti ya Mkristo aliingia kwa maombi. Wale watu wanategemea wanadamu, si ndio? Mataifa wanasema ai, hapa nimefika hapa, mtoto wake akishikwa anakimbia kwa ndugu yake, anakimbia sijui kwa nani wake apate msaada. Lakini sisi sosi yetu iko wapi? Tunamtazama yeye kwa sababu yeye ndiye kila kitu. Tunapomwendea anasema anajua haja ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Na hawa walienda wakanyenyekea, wakajua kwamba sisi hatuna chochote cha kumsaidia Petero ila ni kupiga magoti na kumwombea. Bwana asifiwe sana. Na tunaona reality ya mambo yaliyotendeka mahali pale gerezani. Unaona sasa kabisa hata hakuna ati nini. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu wapendwa. Bwana asifiwe sana. Anatuhitaji tuombe. Bwana asifiwe sana. Tufunge na kuomba. Bwana asifiwe sana. Tutafute uso wa Bwana ili yale mambo ambayo yameshindikana kwetu akaweze kuyaingilia kati. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo Mungu anataka kufanya maishani mwetu, lakini wadhaifu. Bwana asifiwe sana. Leo nakuja maombi, kesho siko. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo gapu inaendelea. Bwana asifiwe sana. Inaendelea kuchukua muda. Lakini wakati unakuwa uweponi mwa Bwana kila wakati, Mungu ni rahisi kukujibu maombi. Bwana asifiwe sana. Ishi maisha matakatifu, mpende Mungu kwa moyo wako wote, muombe Mungu. Bwana asifiwe sana, bila kukoma. Bwana asifiwe sana. Manake maombi ndio silaha ya Mkristo. Bwana asifiwe sana. Bila maombi wapendwa, hakuna chochote kinaweza kufanyika, si ndio? Hakuna. Lakini tunapoingia katika maombi, tunaona reality ya maombi vile inafanya. Bwana asifiwe sana. Si unaona reaction iliyofanyika mahali pale? Hakuna mtu alienda akamtetea Petero. Bwana asifiwe sana. Hakuna hata kabla ya kutolewa nje. Wao waliomba hata kabla siku ile Herode alitaka kumwaibisha, haikufika. Bwana asifiwe sana. Haikufika siku hiyo, maana tuliambiwa alikuwa anataka Pasaka ipite, alafu sasa ndio amwaje amtoe nje. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona ya kwamba wapendwa walijikaza, wakafunga viuno vyao, wakasema tumtafute Mungu kwa ajili ya kumlilia mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, hata ile shida uko nayo, ni mtoto, ni bwana, ni nini kile unapitia maishani mwako, wewe mtazame Mungu, ingia kwa maombi. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama alifungua milango ya gereza hapo, lindo la chuma, Si ni yeye ataweza hata kwako? Ni wewe uwe na imani ndani yake. Bwana asifiwe sana. Usiwe na shaka ati niliomba siku nyingi na sijajibiwa. Endelea kuomba. Bwana asifiwe sana. Tusichoke. Bwana asifiwe sana. Wala tusikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Inasema ya kwamba ikafunguka yenyewe. Tulisoma hapo mstari wa 10, inasema na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petero alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kwamba Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Bwana asifiwe sana. Herode ni mfano wa shetani. Bwana asifiwe sana. Herode ni mfano wa shetani. Shetani akiamua kukupepeta anakupepeta vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna njia moja wakati unaingia kwa maombi. Hapo ndo tunamshindia shetani. Bwana asifiwe sana. Silaha ya maombi ndio ya kumshinda nani?
Shetani. Kwa sababu tunaona ya kwamba hata Petero alijua ya kwamba sasa najua Bwana yuko pamoja nami, amemtuma malaika wake ili anitoe katika mikono ya nani? Ya Herode. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nafundishika ya kwamba ninapokaa katika maombi, Bwana asifiwe sana, wewe chukua muda wako na Mungu, chukua siku zako zile umepanga, ombea hata jamii yako, ombea kanisa la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama tumedhoofika, Mungu atutie nguvu. Bwana asifiwe sana. Kama tumelegea, Bwana atuuishe tena. Bwana asifiwe sana. Maana kuna kudhoofika. Bwana asifiwe sana. Mtu anakufa moyo, ameomba kwa siku nyingi, anaona hakuna matokeo. Bwana asifiwe sana. Lakini nakutia moyo mpendwa mchana wa leo ya kwamba endelea kutafuta uso wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Endelea kutafuta uso wa Bwana, naye Bwana atajidhihirisha kwako. Atakutumia malaika. Hata kama si malaika, anaweza kutumana hata na mtu. Bwana asifiwe sana. Yeye ni Mungu, anaweza kutumia chochote kile. Bwana asifiwe sana. Ili ile shida yako iishe. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba mstari wa 12 inasema, na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Hawa ni wanafunzi walikuwa pamoja. Unaona sasa? Mariamu mamaye Yohana. Yohana walikuwa ni mitume pia, walikuwa pamoja na Petro. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu wakaenda katika nyumba ya mamaye Yohana ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Yeye mwenyewe hakujua ni nini kimefanyika mpaka akatoka. Si unaona? Lakini alipofika mahali pale ndio akajua, kumbe watu wamekusanyika hapa kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Tunaambia aliwakuta wakio, hata alipotolewa bado walikuwa wanao. Bwana asifiwe. Hawakuacha, walikutana pale wakaomba mpaka wakaona reality ya mambo vile Bwana atafanya. Bwana asifiwe sana. Akasema ya kwamba humo wakiomba, naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Unaona sasa, hawa ni Wakristo, tuko kanisani hapa. Bwana asifiwe. Tunaombea jambo fulani la kanisa, ama mtumishi ama mtu yoyote yule amepata na jambo, tukasema sasa tukutane ni Friday tuombe kwa ile ya ile jambo, tumuombee yule mpendwa. Bwana asifiwe sana. Sasa washirika wako hapo wanapiga ndimi, wanafanya nini? Bwana asifiwe sana. Kumbe Bwana ashatenda mambo yake tayari. Petero tunaambiwa amekuja akasimama langoni. Mmoja wetu akaona, sijui ni Isaya, akakimbia akachungulia akasema, fulani ndio yule tunamwambia amekuja. Anakuja, wapendwa, wapendwa, sikizeni habari njema. Fulani tunamwambia ndio yule. Tazimu Bwana. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo, maana wao hawakuamini Mungu anaweza fanya muujiza atoke. Sasa hiyo ndio imani, hawakuwa na imani thabiti. Walikuwa na shaka moyoni. Wanaomba lakini bado haamini Mungu anaweza tenda jambo. Mwadime mahali alipo afunguke akuje kanisani. Bwana asifiwe. Sasa hawa wanamwambia una wazimu. Roda anaambiwa ana wazimu. Anawaambia habari njema ndio hiyo. Isaya anakuja, Mama Naomi, bwana tunakuwa tunamwambia mwalimu ndio yule ametolewa. Hai, wewe una wazimu bwana. Ametoka kivipi? Taratibu zilifanywa saa ngapi? Hajapelekwa kotini lini? Akahukumiwa. Bwana asifiwe sana. Maana kuna process, mtu akishikwa Apelekwe kotini, ahukumiwe, akitolewa bonde atoke, si ndio iko? Lakini maajabu ya Mungu hata kabla ya koti, kabla ya kotini tunaona ya kwamba Mungu akafanya jambo jipya mahali pale. Bwana asifiwe sana. Wakaambia ako na wazimu, lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Haya, unaona sasa ni malaika wake, maana wanajua kila mtu ako na malaika wake. Bwana asifiwe. Wakasema ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mikono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Bwana asifiwe sana. Unaona nguvu za maombi? Ni nini hicho kinachokisumbua maishani mwako? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaona Yesu anasema tusikate tamaa, kwa sababu anajua hali ya mwanadamu. Akiomba mwaka mmoja, mwaka wa pili, basi anatulia, anasema hakuna Mungu tena. Bwana asifiwe sana. Lakini wacha nikuambie mpendwa, unapojikaza katika maombi, kaa uweponi mwa Mungu, usichoke. Kuna mambo Mungu anataka kufanya, yale yanakusumbua moyoni, kuna mambo yanakusumbua katika moyo wako. Wewe kaza mwendo. Bwana asifiwe sana. Wacha kulegea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unapolegea hakuna muujiza utatokea. Utakuwa ukisema nimeomba lakini sioni kitu, nimeomba sioni kitu. Unaona Elia niliomba mara 7, si ndio? Mara 7 wakaona kamkono ka mtu, wingu kama mkono wa Bwana asifiwe sana. Na akaendelea kuomba mpaka mvua ikanye. Bwana asifiwe sana. Sasa Mkristo astahili kunyamaza. Bwana asifiwe sana. Anafaa akaze mwendo mpaka aone lile jambo Mungu amelifanya. Bwana asifiwe sana. Ni nyumba yako ipate wokovu, kazana. Bwana asifiwe sana. Usichoke, kwa sababu hapa tumeona ya kwamba jinsi Mungu anavyojibu maombi. Bwana asifiwe sana. Tukae uweponi mwa Bwana, maanake tusipofanya hivyo, unapochoka muujiza wako ndio unasambaratika. Maana unapotaka mambo yanataka kuzalika. Mama akikosa nguvu mtoto hawezi toka. Anakufia njiani. Hapo ndio hasara sasa. Umebeba ujauzito, umefika mahali ukachoka. Sasa imefika siku sasa nguvu hakuna, kwa sababu maombi hakuna. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio hatari. Lakini wakati uko katika harakati za kumtafuta Mungu bila kuchoka, muujiza wako hautasita kutokea. Bwana asifiwe sana. Maana utakuwa tayari ushajua kwamba ni nyakati za Bwana kutenda kazi. Saa zingine hata Mungu anakufunulia, anakuambia sasa kazana. Bwana asifiwe sana. Lakini unapolegea lile jambo hakuna siku litafanyika. Litafika linataka kufanyika, lakini unapata hauna nguvu. Sasa hata mtoto hawezi toka. Bwana asifiwe sana. Ama mtoto atoke lakini hana nguvu, amechoka. Bwana asifiwe sana. Lakini mama aliye na mazoezi, si ndio? Nafanya mazoezi mpaka siku ile ya kujifungua mtoto anatoka akiwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Muujiza wako, si tunasoma Danieli. Danieli alikuwa anaomba. Bwana asifiwe sana. Na Mungu huwa ako makini sana wakati unaposema sasa mimi naingia maombini.
Ako makini kabisa, anajua moyo wako kabisa ni nini unahitaji, na unasema sasa wiki hii nachukua siku 3. Bwana asifiwe. Nachukua siku 3, niko katika maombi nikiombea jambo hili, na Mungu anakuwa makini, macho yake yako kwako unapoendelea kumuomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo umechukua 3, unaendelea, wiki ijayo unachukua wiki, wiki ile ingine hivyo hivyo hivyo, mpaka kilio chako kinafika wapi? Kule mbinguni. Maombi yako yanafika mbinguni, jibu lako linashuka. Bwana asifiwe sana. Na hata kabla halijashuka usiondoke kwa maombi. Tunaona Danieli aliomba 21 days. Jibu lilitoka mapema, lakini likashikiliwa hewani. Kwa hivyo haikupasi kuacha kuomba. Bwana asifiwe sana. Unaona hawa wapendwa waliomba mpaka wakamwona macho kwa macho, si ndio? Sasa huwezi kuondoka katika ile position, unakaa pale mpaka uone ndio hili limetokea. Asante Bwana. Bwana asifiwe. Kuna roho Mungu anaweza kukushawishi uendelee. Unapotaka kuacha anakuambia endelea. Bwana asifiwe sana. Endelea. Na unaona ya kwamba anapokuambia hivyo ni jibu sasa liko tayari. Ni wakati sasa wa jibu lako. Bwana asifiwe sana. Unajua tunaweza kusema ni historia tunatoa, lakini ni kitu reality. Na ninapokuambia hivyo ni kitu kimetendeka maishani mwangu. Bwana asifiwe sana. Sikuambii kitu cha kubahatisha. Ninakuambia kitu ambacho kinafanyika. Kuna wakati unapokaa katika mbele za Bwana unasikia kuchoka, lakini kuna roho Mungu anakutia nguvu, anakuambia endelea. Bwana asifiwe sana. Majira ndio haya. Majira ndio haya. Na majira ya mtoto kutoka hakuna mtu huwa anajua. Hata huyo mama mtoto hajuagi. Maanake uko hapo serious. Unamwona Hana? Hana alimimina moyo wake kwa Bwana kabisa, mpaka hata Mungu mwenyewe akaona yule si wa kuachwa. Kuna mahali unafika hata huwezi kunena. Hawa usiwaone waliomba kwa juhudi, kuna mambo walifanya. Bwana asifiwe sana. Si kwenda tu baba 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 na kutoka. Walichukua muda na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakamlilia Mungu wakisema, itakuwaje mtumishi wetu akiondolewa? Sasa tutafundishwa na nani? Nani atatusimamia kanisa letu? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoomba kwa mzigo, Mungu huwa anasikia. Yeye anatazama moyo, anaangalia, yeye kweli huyu ako serious na mimi. Bwana asifiwe sana. Ako serious na jambo hili. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna nguvu katika maombi. Kwa hivyo tunapotangaziwa maombi, tuombe kabisa. Bwana asifiwe. Sema leo hii kitu sili. Unaona Hana alikataa kula. Hata bwanake akaanza kumbembeleza, sasa mimi si mimi ni bwanako. Mimi nakupenda. Lakini Hana hiyo mabembelezo hapo, maana ni kitu kilikuwa kinamuuma moyoni mwake, akisema mimi nitauziwa mpaka lini? Saa zingine ni lazima mpendwa ukasirike, useme hii hali enough is enough. Wacha mimi sasa niende kwa Mungu. Nikiwa hai sawa, nikikufa sawa. Bwana asifiwe sana. Unaenda mbele za Mungu, unamimina moyo wako pale, na Mungu aliye sirini atakujibu. Bwana asifiwe sana. Atakujibu mpendwa. Wacha nikuambie, ukiona nyumba imesimama, kuna mtu ako katika zamu. Bwana asifiwe sana. Hata taifa ukiliona limesimama, kuna watu mahali pale. Huduma imesimama, kuna watu pale wamesimama kwa ajili ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Ndiposa tukaambiwa kwamba kanisa kuna walinzi. Walinzi hawawezi kukosekana kwa sababu wao ndo wanajua ni nini kinaendelea katika ufalme wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Wako pale kulinda huduma. Usione walitamani hii huduma isikufe.
Ndio unaona waling'ang'ana wakimlilia Mungu. Mungu, hii huduma isikufe, tunamhitaji mtumishi. Bwana asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba Mungu hakusita kuwajibu. Alitumia mbinu yoyote ili kanisa la Bwana likapate kusimama. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nakutia moyo mpendwa mchana wa leo ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ni sisi wenyewe tunakosa muda na Mungu. Sisi ndio kazi zetu zimekuwa nyingi. Bwana asifiwe sana. Mambo ya dunia hii yamekuwa mengi, kutafuta kumekuwa kwingi. Lakini hata katika harakati za kutafuta, hata hawa walikuwa ni wanadamu kama sisi, lakini walijitoa. Bwana asifiwe sana. Tenga muda wako na Mungu, mwite Mungu mahali pale, tengeneza madhabahu katika nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Tengeneza madhabahu katika nyumba yako, inua madhabahu pale. Alafu uone kama Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana. Tafuta chumba chako cha ndani mahali pale, weka madhabahu yako pale, ita Mungu mahali pale. Hata kama itachukua muda, lakini najua Mungu atakuja. Bwana asifiwe sana. Hata kama itachukua muda mpendwa. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na anakuja kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi huwa sisi tunasema amechelewa, lakini huwa hachelewi. Anakuja kwa wakati unaofaa. Bwana asifiwe sana. Maana yeye ni mtu wa majira na nyakati. Anajua haya majira, wacha apitie kiasi hiki, nione kama kweli atanitafuta. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie ya kwamba tusitulie, kwa sababu sasa ni nyakati za uovu. Wenda usiposimama vizuri na ukabebwa. Bwana asifiwe sana. Maana hujasimama vizuri, lakini unaposimama katika Mungu na Mungu akutie nguvu na tumwelewe Mungu. Bwana asifiwe sana. Hatutabebwa na mambo ovyo ovyo hapa. Hata wakija wafufue wafu, hiyo hainitishi. Bwana asifiwe sana. Nasimama na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wampendwa, mchana wa leo wacha tuende katika Yakobo 5 mstari ule wa 16. Hilo neno huwa tunalisoma kila siku, lakini Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Linakuwa jipya kila wakati. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana halizeeki hata siku moja. Linakuwa jipya kila siku. Bwana asifiwe sana. Tufungue Yakobo 5 mstari ule wa 16. Inasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombe na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani utamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, na kuomba na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Unasikia tena hapo tumerudiwa ya kwamba akiomba kwa bidii. Hii bidii ndio inahitajika, si kuomba tu, ni kuomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda yake. Bwana asifiwe sana. Si unaona sasa kuomba kwa bidii hii ndio inahitajika. Bwana asifiwe sana. Tunaomba kwa bidii. Huyu alisema mvua isinyeshe kwa miaka 3 na miezi 6, na kweli haikunyesha kulingana na neno la mtumishi wa Mungu. Na Unajiuliza sasa, alisema mvua isinyeshe na haikunyesha. Tena siku ile alihitaji ile mvua, hakutaja mvua inyeshe. Bwana asifiwe sana. Alirudi magotini tena, si ndio? Aitishe mvua kutoka mbinguni, si ndio? Alisema ya kwamba akaomba tena, ule mstari wa 18 inasema akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda yake. Akaomba tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, maombi ndio ufunguo. Bwana asifiwe sana katika maisha ya Mkristo. Tukitaka kufanikiwa maishani mwetu, tusiache maombi. Bwana asifiwe sana. Kanisa kuendelea ni maombi. Bwana asifiwe sana. Unaona sasa mambo, hata watu kufunguliwa ni maombi tu. Tunapokazana katika maombi, Mungu mwenyewe atafanya njia zake. Si sisi kutumia akili zetu, yeye mwenyewe. Si unaona hawa hawakutumia akili zao, walikaa kwa maombi na kile kilitendeka hawakujua. Yeye Mungu anaweza kutumia mbinu yoyote ile. Amwambie fulani nenda kanisani. Anasikia mzito wa kuja mahali hapo, tunamwona anaketi. Bwana asifiwe sana. Wengine ni ulevi. Unaomba kwa bidii na ule ulevi Mungu anaondoa. Vile alikuwa na harasi hapo nyumbani kunatulia. Bwana asifiwe sana. Ni mtoto amekushinda, achana na mambo mengi ya kwenda sijui kwa nabii nani, nabii nani. Wewe mwenyewe ni nabii tosha. Bwana asifiwe. Wacha kwenda huku na kule. Bwana asifiwe sana. Utapiliwe pesa na mtoto bado ako vile vile. Cha muhimu ni wewe umtafute Mungu. Utaona mabadiliko kwa nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, siku hizi hakuna mambo ya kutegemea ati naenda kwa nabii ati kwa nani. Bwana asifiwe sana. Siku hizi mambo ni mabaya. Unaweza kufanyia mambo hata wewe mwenyewe ushangae. Bwana asifiwe sana. Hata useme heri ningekaa kwa nyumba yangu nikaomba. Bwana asifiwe sana. Na Mungu mahali alipo, nimekwambia inua madhabahu kwa nyumba yako. Hapo kwa nyumba yako inua madhabahu ya Bwana. Na Mungu ataonekana mahali pale. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukisema unaenda kitegemea wanadamu, itafika mahali utapoteza kila kitu na itakuwa ni hasara. Lakini kwa Yesu si ni bure. Magoti yako tu na muda wako tu unatoa, unajitenga na watu, unaingia, unaomba, unatoka. Kesho tena hivyo hivyo, hivyo hivyo. Kwa bidii, na Mungu atasikia kilio chako. Bwana asifiwe sana. Nikimalizia hivi juzi, watu wa kutegemea manabii, mwingine alitegemea manabii. Hasa huyo nabii alifika kwa hiyo nyumba, huwa anaendaga. Sasa siku hiyo akapata huyo msichana hapo na watoto wake, mamake ametoka. Akamwambia, Roho ananiambia utakufa na watoto wako. Hai, yule mtoto akasema, sasa nitakufa kivipi? Roho ananiambia unakufa. Uko huru nikuombee? Yule mtoto akasema, niombee. Yule mtoto akaombewa. Akamwambia, sasa nimekuombea kifo hakitakupata. Nimekutoa kwa yale madhabahu yalikuwa anadai kifo. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ya kwao sijui alikuwa anadai mtu. Bwana asifiwe sana. Akaambia, sasa uko na nini unipatie? Akasema, mimi hata sina chochote, nikasufuria na kitanda. Akaambia basi hivyo hivyo ndo nataka. Maana huduma nishamaliza, kifo nimekuondolea, sasa mimi nitabaki na nini? Na pesa hauna. Basi fungua. Akaambia, fungua basi unipe. Akafungua kitanda na mattress. Jamaa akabeba nyumbani. Bwana asifiwe. Akaenda. Sasa jamaa alipopata hivyo vitu akaendea dada mwingine akamwambia, hey, Mungu nashukuru Mungu, nimeenda nikafanya huduma, Mungu akanibariki na kitanda na mattress. Yule mama akamwambia, si ni vizuri, acha Mungu akutie nguvu. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbe hivyo alifanya kukoni. Ndio tunaambiwa kwamba tudumu katika mafundisho. Tunapokaa katika mafundisho, huo ujinga unatutoka. Maanake mafundisho yanatutoa ujinga. Bwana asifiwe sana. Mtu hawezi kuja hivi hivi ati roho amemwambia unakufa.
Kwani yeye ni nani? Yeye ni nani anatumwa kwako kuambia unakufa? Hako na siku zake. Mungu ndiye anajua siku zako, si ndio? Hata akija akikuambia ninakufa, utamuuliza yako yenyewe unayajua? Nao utakufa lini? Kama yangu unajua nakufa, wewe nao sinaona. Lakini kwa sababu watu hawadumu katika mafundisho, unaona sasa kitanda kikaenda, akabaki analala chini. Mamake akikimbia mbio kutafuta kutafuta, yuko wapi huyo mtu? Huyo mtu naye akaingia mafichoni, haonekani. Bwana asifiwe sana. Mpaka akaletwa hapa juu. Alipoletwa hapa juu, sasa akaambiwa, sasa kama unataka maisha yako, rudisha mali ya wenyewe nyumbani, alafu sasa ufanye huduma. Huduma ni bure, hakuna kitu Yesu alisema mtu akifanya huduma alipwe, unless mtu aseme nashukuru, wacha ubarikiwe na hii, si ndio maandiko yanasema? Lakini hata wale watumishi wakienda huduma waliambiwa wasibebe kitu, waende hivyo hivyo, mahali wataenda watahudumiwa hapa, si ndio? Hasa hii ya kutoa kitanda nibaki bure iko wapi? Bwana asifiwe sana. Ndio naambia kwamba tudumu katika maombi na tudumu katika mafundisho. Hao walifunzwa ndio akaelewa jambo likipata mtu tunaingia kwa maombi. Kama wangefunzwa hivyo hawangeingia kwa maombi, si ndio? Wangekuwa tu kama washirika wa kawaida, si ndio? Lakini kwa sababu walidumu katika mafundisho ya Petro, Petro akaweka msingi. Msingi ukiwekwa hakuna mtu wa kupeperusha huku na kule. Bwana asifiwe sana. Ukiwekewa msingi shika. Bwana asifiwe sana. Hata aje nani asikutoe. Bwana asifiwe sana. Maana msingi ulikuwa umewekwa.